KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Yo, mambo vipi? Karibu sana kwenye Selfie ya KASACO Media. Of course, naamini kila mtu atakuwa anamfahamu vizuri msanii wa filamu kutokea nchini Tanzania. Hapa namzungumzia WEMA SEPETU. Kama tutakumbuka vizuri, miaka ya nyuma watu wengi walikuwa wakiweza kumpinga WEMA SEPETU, nikimaanisha kwamba kuweza kumsema vibaya kwamba yeye ni tasa, means kwamba hawezi kushika ujauzito na vitu kama hivyo. Lakini of course Mwenyezi Mungu ameweza kuonyesha rehema ya ukubwa wake, ameweza kumjalia msanii wa filamu WEMA SEPETU kuweza kufanikiwa kujifungua mtoto. Lakini pia kama tutakumbuka vizuri, siku kadhaa zilizopita hapo nyuma tuliona kwamba WEMA SEPETU akiwa anasherehekea baby shower kwa ajili ya mtoto wake. Means kwamba kipindi wakati anasherehekea baby shower yake, means kwamba alikuwa anakaribia kuweza kujifungua kiumbe ambacho alikuwa amekibeba. Sasa mapema leo hii, usiku wa jana kuamkia leo hii, WEMA SEPETU ameweza kuposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa amemposti mtoto wake akimuonyesha kimguu fulani hivi kwa mbali kikiwa kinaonekana, alafu akaandika caption ambayo ilikuwa inasema kwamba nyie, alafu akaweka na emoji za kufurahi. Umeelewa vizuri. Sasa kuna watu wengi sana mashabiki, lakini pia na wasanii tofauti tofauti, watu maarufu ambao wamependezwa na hili tukio la WEMA SEPETU kuweza kujifungua mtoto. Nikianza tukiingia kule kwenye upande wa comments, kuna mtu kama Mama Dangote ambaye huyu ni mama mzazi wa Diamond Platnumz. Of course alikuja hapa kwenye comment ya post ambayo alikuwa ameweza kuiposti WEMA SEPETU, na Mama Dangote akacomment akasema kwamba Mungu ni mwema mami yake, akaweka na emoji za love. Lakini pia MC Mboneke alikuja naye pia hapa na kuweza kucomment akasema kwamba je, ni wewe uliyesema utakuja au tumsubiri mwingine na mwingine anakuja, tumsubiri, uzao wako umebarikiwa. Alo, umeelewa vizuri. Lakini pia Lavalava naye alikuja hapa akacomment akasema kwamba mashallah. Lakini pia Zamaradi Mketema naye alikuja akacomment hapa akasema oh, afa akaweka na alama za love. Umeelewa vizuri. Lakini pia Uncle Shamte naye alikuja hapa akacomment akasema mashallah. Lakini pia Jenny naye alikuja hapa akacomment akasema God did, akaweka na alama za love. Umeelewa vizuri. Lakini pia Azma naye alikuja hapa akasema kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. So this shows ni kwamba watu wengi mashabiki, lakini pia kwa watu maarufu tofauti tofauti wameweza kufurahia hiki kitendo cha WEMA SEPETU kuweza kufanikiwa kupata mtoto, kwa sababu watu wengi walikuwa wanamzungumzia vibaya kile kipindi ambacho WEMA alikuwa anapitia changamoto ya kutokupata mtoto. Lakini pia watu wengi wameonyesha kumpongeza Whozu kwa jitihada ambayo ameifanya kwa sababu si jambo dogo, umeelewa vizuri. Lakini pia cha kusema ni kwamba ambacho WEMA Mwenyezi Mungu amemjalia ni kitu kizuri, kwa sababu yeye mwenyewe pia ukipitia video za nyuma alikuwa ameshajikatia tamaa kwamba hawezi kupata mtoto, na alisema kwamba kinamuumiza, lakini hakuna namna, kwa sababu ameshajaribu kila aina ya njia, lakini hakuna namna, na watu wengi walikuwa wanaendelea kumsema vibaya, lakini uwepo wa Mungu umedhihirika dhahiri kwamba usijikatie tamaa. Tuambie mtazamo wako ni upi juu ya hii post ambayo tumekuwekea hapo chini kwenye comment.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.